Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Circumcision ni neno ambalo kwamba liko katika vinywa vya watu wengi, kupasha tahara, na ni jambo ambalo kwamba limezua debate kubwa katika siku iliyotangulia katika social media. Kupasha tahara ama circumcision ni jambo ambalo kwamba linatakiwa kwetu sisi wanadamu katika upande wa dini na katika upande wa kibinadamu, kwani jambo kama hili ni jambo la kiafya, kinyume na itikadi na maoni ya baadhi ya watu kusema ya kwamba circumcision ni jambo la upuzi. La, circumcision ni jambo la kiafya, na sisi kama Waislamu tunalichukulia ni jambo linalotakikaniwa katika dini. Kuna wengine wanasema ni lazima, kuna wengine wanasema ni sunna. All in all ni kwamba ni jambo linatakikaniwa kwetu sisi tulifanye, kwa sababu ni jambo la kiafya, ni jambo la usafi, ni jambo ambalo kwamba linaleta hygiene. Ukiangalia madaktari wanavyozungumza kuhusu circumcision, wanasema mtu ambaye kwamba yuko circumcised, riski yake ya kupata maradhi ya ngono ama maradhi katika sehemu zake za siri iko chini. Lakini mtu ambaye kwamba hajakuwa circumcised, mtu kama huyu ana risk kupata magonjwa, ana risk kupata kansa sehemu kama ile. Hebu imagine mtu hajakuwa circumcised, anaenda chooni, akitoka chooni atumie na tishu, huyu mtu atasafishika lini? Huyu mtu atapata tohara lini? Kwa hivyo jambo la circumcision ni jambo ambalo kwamba ni lazima tukipe kipaumbele, ni jambo la kiafya, ni jambo la kiusafi. Kwa hivyo si jambo la kiupuzi, ni jambo linalotakikaniwa na dini, na lolote tunaloambiwa na dini ni kwa maslahi yetu sisi binadamu, afya yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.